Habari gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na moja ya picha ambayo ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Zari the Boss Lady ameweza kuposti picha hiyo hapo ambayo unaitazama hapo. Picha hiyo baada ya Zari the Boss Lady kuiposti, alikuja kuandika moja ya ujumbe safi sana. Ujumbe huu wa Zari the Boss Lady ni ujumbe ambao una fundisho ndani yake, ni ujumbe ambao unatufundisha, yani unafundisha ndani yake. Ujumbe huu wa Zari the Boss Lady baada ya kuposti picha hiyo, alianza kwa kuandika akisema kwamba kuwa mwangalifu, kuwa mwangalifu kwa sababu wakati wako wa juu ndipo shetani anakuja kwa ajili yako. Zarina anakuambia inapaswa uwe mwangalifu sana kwa sababu wakati wako wa juu, yaani unapokuwa kwenye mafanikio, ukiwa kwenye baraka nyingi, ndipo shetani anakuja kwa ajili yako. Hakuishia hivyo tu, akaendelea kwa kusema kwamba endelea kuzingatia maadili, endelea kuzingatia maadili na kanuni zako bila kujali mafanikio au kushindwa. Maombi yanapanda, maombi yanapanda, baraka zishuke. Maombi yanapanda, baraka zishuke. Endelea kuzingatia maadili yako na kanuni zako bila kujali mafanikio ulionayo au kushuka kwa mafanikio yako. Moja ya ujumbe ambao Zari the Boss Lady ameweza kuandika akitupa funzo kwamba endapo unapokuwa kwenye mafanikio sana au ukiwa kwenye furaha sana, ndipo shetani huwa anakuja kwako. Shetani haji kwa mtu ambaye, labda tuseme mtu ambaye hajafanikiwa, mtu ambaye yani ni mtu ambaye hana furaha. Shetani anakuja kwako, kwa mujibu wa ujumbe huu wa Zari the Boss Lady, anakuja kwako pale mafanikio yako au unapokuwa juu, unapokuwa kwenye kilele cha furaha, hapo ndipo shetani anakuja, anapenya hapo hapo. Moja ya ujumbe ambao Zari the Boss Lady ameweza kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Kisha akawachia walimwengu na wao pia waandike maoni yao, lakini alimalizia kwa emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akasema kwamba ni kweli umezungumza jambo la maana sana Mama T. Shem kama shem, tunakupenda sana. Shem kama shem, tunakupenda sana. Zarina akamtagi akasema God bless you. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari, you are beautiful. Every woman dream is to look that age. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mama T looking nice, shining like diamond. Lakini huyu hapa fact you speak Mama T. Fact hiyo ni kweli. Unazungumza Mama T, kisha akaweka emoji fulani hivi za makopakopa. Lakini huyu hapa Queen Zari akaweka emoji za kunyoosha mikono, must beautiful woman. Queen Zari must beautiful woman. Kaweka emoji zake safi kabisa za makopakopa ya kutosha sana. Well done Saidi. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake, akaja akaandika maoni yake I love you. Lakini huyu akasema true, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji ya 100%, my lady. Lakini true Zarina, lakini so beautiful dressing, lakini wow, akamtagi Zari the Boss Lady, kisha akaweka emoji za fire, akamaliza kwa emoji za makopakopa, Zari thank you to say something. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba looking congratulations beautiful queen, lakini perfect. Huyu akaja akasema mashallah, looking mashallah, lakini my lover, oh my lover, I love you so much Zarina, my lover, I love you so much. Lakini Mama T, yani shem kama shem, utatutoa roho. Mama T, shem kama shem, I think utatutoa roho. Baadhi ya maoni ya mashabiki hawa wa Zari the Boss Lady.
Baada tu ya Zarina kuweza kuposti moja ya ujumbe huo ambao unatumotivate. Ni ujumbe ambao Zarina anakuambia kwamba kuwa makini, kuwa mwangalifu, kwa sababu wakati wako wa juu ndipo shetani anakuja kwa ajili yako. Endelea kuzingatia maadili na kanuni zako bila kujali mafanikio au kushindwa. Maombi yanapanda, baraka zishuke. Maombi yanapanda, baraka zishuke. Ujumbe huo wa Zari the Boss Lady.